10:26 Waebrania anasemaje?
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi,
Maana kama tukifanya dhambi kusudi, hebu semeni. Ehe. Haya mzee, tunakufuatilia nyuma sasa. Hiyo ya kwanza tumeenda vizuri.
bali kama tu, labda nirudie.
Anza moja.
Maana kama tukifanya dhambi
Malizia kusudi.
kusudi
Maana kama tukifanya dhambi kusudi, ehe, washiriki mzee,
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, ehe, washiriki, ehe,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, haubaki tena msamaha kwa ajili ya dhambi. Washiriki, haibaki tena dhabihu, ehe, bali ehe,
bali kuitazamia hukumu yenye kutisha
kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha. Washiriki, mzee, endelea.
na ukali wa moto.
Na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Haya, ishia tu hapo mzee, utarudi tu hapo chini kwa Waebrania, nadhani ni 6:4. Urudi hapo 6:4. Yaani anasema tukifanya dhambi makusudi. Hapa wahudumu tumekwambia achana na dhambi, wewe unaenda unafanya. Achana na ulevi, unaenda unafanya. Achana na uzinzi, unaenda unafanya. Achana na kitu inaitwa makombere. Yaani nilikuwa najiulizaga hivi makombere ni nini? Hii lugha ikoje kwenye, nikaitafuta kwa Kichaga nikaikosa. Mtu mmoja akaniambia kombere ni mtu anakuambia njoo njoo njoo, ongeza spidi huko kwenye spidi 50, anakuambia chochea moto, chochea moto, spidi, njoo ni salama. Kwenye kona amekuwekea gogo, ukifika kwenye hilo gogo pu hapo, alafu hutaelewa kama yeye ndo amekufanyia hivi. Yaani ulishaelewa tuko kwenye kikao, tumeshapanga kila kitu, tunakwenda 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 kwenye kile kikao, alafu unachomeka kitu hapo kinageuza uelekeo wa kikao wote, na hivyo mipango ya kanisa inakwama. Ikishakwama mipango ya kanisa, Mungu anakuona umegeuza mpango wake. Kwa hiyo ukishapata ujuzi wa kweli, usifanye dhambi makusudi, kwa maana ukiifanya dhambi makusudi, kinachobaki ni kuitazamia hukumu na moto mkali ulio tayari kuwala, ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Waebrania 6, Waebrania 6:4. Simama mzee wangu.
Anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, kama Wasabato wa Upareni mlipewa nuru kule miamba Suji, mkaishusha mpaka ikaja ikatushika Uchagani huko. Wale waliokwisha kupewa nuru, endelea,
na kukionja kipawa cha mbinguni
na kuonja kipawa cha mbinguni
na kufanywa washiriki wa Roho Mtakatifu
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu
na kulionja neno zuri la Mungu
na kulionja neno zuri la Mungu
na nguvu za zamani zijazo,
na kuelewa unabii wa siku zijazo,
wakaanguka baada ya hayo,
alafu ukaenda kuanguka kwenye pombe,
haiwezekani kuwafanya upya,
ni ngumu kuwafanya upya tena hata watubu.
kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu.
Hata ukikaa, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu na kumfedhei kwa dhahiri. Kwa hiyo kuna watu wanamrudisha Yesu msalabani kila siku. Yaani umefundishwa Umelionja neno la Mungu, umepata kipawa cha Roho Mtakatifu, neno liko moyoni mwako, alafu unaacha yote kwa sababu ya tamaa ya mwili, unaenda kufanya matakwa ya mwili. Anasema hapo umemrudisha Yesu, umemtonesha, umemgonga tena msalabani na umemfedhehi kwa dhahiri. Anasema mtu wa namna hiyo kumrudisha ni kazi kubwa. Ndio maana mnapata shida. Nilisikia hapa kina mama wanasema ukiambiwa wanawake ambao wamerudi nyuma ni kibao, idara zote. Kwa hiyo hata kile kitu kinachoitwa urejeshwaji unakuwa ni mgumu, kwa sababu walishaonja vyote lakini hawavifanyi kazi. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie, usanii kwenye kazi ya Mungu hautakiwi. Hebu semeni, usanii kwenye kazi ya Mungu hautakiwi.
Usanii kwenye kazi ya Mungu hautakiwi.
Asante. Yaani mnavyoongea vizuri mpaka nasikia kama kamziki fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ninaomba nilikuwa nasema ili sasa tuweze kuonyesha tumekaa mkao wa kumsubiri Yesu. Leo nitagusia haya mambo ya hukumu ya upelelezi na kesho, ili tuelewe jinsi ambavyo Mungu yuko tayari kupokea mioyo ya wale wanaotubu. Kwa hiyo Yesu anafanya nini mbinguni? Tumejifunza na tunajua Yesu yuko katika chumba cha hukumu akifanya hukumu ya wenye haki waliokufa. Lakini wenye haki walio hai matendo yao yanapelelezwa. Matendo yao yanachunguzwa kwa mujibu wa vitabu vya kumbukumbu vilivyoko mbinguni. Kisha dhambi zao zinafutwa. Timotheo wa pili 4:1. Timotheo wa pili 4:1. Anasema Timotheo wa pili 4:1. Ngoja nimsome hapa Timotheo wa pili sura ya 4:1, anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufufuliwa. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. I charge thee therefore before God. Na kuagiza Gethsemane mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kwa hiyo mhukumu wa walio hai, sisi ambao tuko hai, na wale waliokufa ni Yesu Kristo. Anasema maneno hayo, atakaye hukumu walio hai na waliokufa. Lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 17:31, naomba nirudie, Yesu ndiye mhukumu. Kwa hiyo usimwangalie Pastor Mchome. Pastor Mchome yuko hapa kukukumbusha. Ukikubali unaokolewa, ukikataa unakutana na hukumu. Kwa hiyo acheni kuangalia watu. Nimewaambia angalieni kiti, msimwangalie aliyeko kwenye kiti. Msimwangalie aliyeko kwenye kiti, angalieni kile kiti cha hukumu, kwa sababu utakabiliana nacho. Hawa wengine wote wanaoketi kwenye hukumu watakuwa mashahidi kwamba Bwana, mimi niliwaambia uliponipa nafasi ya kukaa kwenye kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. 31 anasema, amini 17:31 Matendo ya Mitume, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, Naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa hiyo imewekwa siku ya kuhukumu kwa haki. Kama unafanya kwa haki utapona, lakini kama hufanyi kwa haki hautapona. Utakuwa ulikuwa vuguvugu na utakataliwa, utatapikwa. Petro wa kwanza 4:5 anasema nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Utatoa hesabu. Nilikupa siku yenye masaa 24. Katika hiyo siku nilitaka ufanye mambo yangu. Nilikupa kambi la siku 7 katika mwaka. Nilipaswa uje utulie miguuni mwangu kama Mariamu Magdalena. Ukuja unatoa hesabu. Sasa unamwambia wakati ulikuwa wapi? Je, tunapokuwa na hii mioto tunayosema Mungu kwanza, mengine baadaye. Je, Mungu amekuwa wa kwanza au tu ulikuwa unaongea kwa mdomo, katika utendaji haupo? Bado tunaona mhukumu wa walio hai na waliokufa ni Kristo. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi itafanyika kwa waliokufa, lakini pia itafanyika kwa walio hai. Ufunuo sura ya 14 fungu la 7 anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi tunaishi chini ya hukumu ya Mungu. Kwa lugha gani nataka kuweka vizuri unielewe? Tunapelelezwa kila tendo tunalolifanya. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu, huyachunguza yote yaliyomo ndani yake. Waebrania 9:27 anasema mtu amepewa kufa mara moja kisha hukumu. Kwa hiyo unapokufa tu faili linafungwa. Kile ambacho kitaonekana hicho ndicho kitakachokuwepo. Kwa lugha rahisi ni hii, naomba unisikilize vizuri. Kama ulidumisha jina lako kwenye kitabu cha uzima, matendo yako yakimlingania Mungu, wewe utaokolewa. Kama hukudumisha, kwa sababu matendo yako, kuna mtu amesoma kitu leo asubuhi, nadhani ni pasta amesoma kama sikosei, wakati akiwa na somo la uwakili, ameongea habari ya kufuta jina kwenye kitabu cha uzima, na amesema kwa kula zaka na sadaka tunafuta majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Sasa wewe unakomaa tu kuangalia yule anayesema uongo kule, yule mwingine anayefanya hivi, kumbe huku tayari ushafuta jina lako kwenye kitabu cha uzima. Habari njema ni hii, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama nini? Bado una nafasi ya kutubu hata sasa, kuhakikisha unamtolea Bwana kama anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kumtukuza Mungu ni pamoja na kumsikiliza. Niliwahi kuambia watu nikiwa pale Simanjiro hivi, ukipigiwa simu ukaambiwa Hedaru kuna gari inatoka Dar es Salaam, na umepigiwa simu saa 10 na kule saa 10 hakuna gari ya kuja Hedaru, ukaambiwa hiyo gari inayokuja kuna mtu ana milioni 1 yako, na sasa anapaswa akupe mkononi kabla gari haijapita. Ukiwa pale Simanjiro nikawauliza, ungepuuzia? Akasema ningechukua bodaboda, licha ya kwamba huko njiani kuna tembo, ningeenda. Waliniambia kabisa. Nikamwambia hapo unafukuzana na hela ambayo unaishi tu kwa kuishika mkononi inapita. Lakini habari gani kuhangaikia uzima wa milele utakapoishi na Kristo bila magonjwa, bila malaria, bila homa, bila magomvi, milele na milele. Sasa ukiambiwa ufanye la Mungu hutaki, ila hilo la kwako, kwa sababu nafsi yako inakusukuma unaenda kulifanya. Nikasema hicho nacho ni kipimo tunachopaswa kuwa nacho. Kitabu cha Daniel, unakumbuka naenda na hukumu ya upelelezi. Daniel 7:10 anasema mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu Wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Kuna kitabu cha uzima, kuna vitabu na kuna hicho cha mauti. Mtu yeyote ambaye hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, kwa maana ulaji wa zaka na sadaka umelifuta jina lake, kwa maana uasherati na uzinzi umelifuta jina lake, kwa maana uongo umelifuta jina lake. Kama kuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, sehemu yake ilikuwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hivi haya maneno ni malaini ndugu zangu? Hivi mnayasikia? Yanawaingia? Mbona sasa sisikii tena ile sauti? Maneno ni mazuri, ni magumu. Je, tufanyeje? Nimeambiwa maneno sio mazuri, lakini tufanyeje sasa? Niache?
Hapana.
Yaani unajua saa nyingine tunaweza tukawa na yale mahubiri ya kupakana tu mafuta mafuta, jipu lipo tu mafuta mafuta, linakuja kupasuka linakuua. Leo tuko katika siku ya upatanisho. Tunachopaswa ni kupeleleza mioyo yetu, kwa sababu tunamsubiri Yesu aje. Na wakati tunapopeleleza mioyo yetu, kazi kubwa ya kufanya ni kuungama na kutubu. Nimesema tufanyeje? Hebu nijibuni sasa. Kuungama na kutubu. Kuungama maana yake ni nini? Ni kujua kwamba umetenda dhambi na kukiri kwamba mimi ni mdhambi. Kutubu ni kufanyaje? Kutubu ni kumwambia Yesu, kuanzia sasa nimeacha. Niliwahi kutoa mfano kwamba wewe ni mzazi, alafu nje imenyesha mvua, kuna matope, una hivyo vitoto vya kuanzia umri wa miaka 3, 4, 5 mpaka 10 vinacheza kwenye matope, alafu umedeki nyumba yako vizuri kabisa na umepanga, vinatoka na matope huko nje pa pa pa, vinaingia ndani, wakati ndio umemaliza kudeki, vinayachafua pale, vinaruka kwenye makochi. Wewe kama mzazi unafanyaje? Ni kiboko? Jamani, hamna hata huruma. Sio kwamba mnawaambia acheni. Haya, ukavichukua ukaviogesha, vinapomaliza kuoga vinarudi kule nje tena, na wewe ukarudia tena kudeki. Baada ya kumaliza kudeki, umekausha na kufuta nguo walizozichafua, vinakuja tena na matope vinaingia ndani. Utafanyaje? Nipeni ushirikiano basi, ili si unajua ni darasa. Unafanyaje hapo jamani? Unavipiga? Haya, ukarudi tena ukadeki, vikaenda nje vikachafua tena, utavifukuza hapo nyumbani kweli? Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kila siku anapambana kutufundisha, kutusaidia tuachane na dhambi, lakini tunajichafua tena. Anakwenda, tunajichafua tena. Sasa hebu fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 2, Wagalatia 2:17. Anasema, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo, ndio maana tuko hapa, tulionekana kuwa wenye dhambi, Je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Kwa lugha nyingine, kama kila siku unaambiwa usitende dhambi na unakuja kuomba kanisani, dhambi yako unaiacha, unakaa siku mbili, unarudi tena kule kwenye dhambi, alafu unarudi kule kwenye dhambi, umemfanya Kristo kuwa mtumishi wa dhambi. Hautofautiani na wewe ambaye ni mama, umedeki nyumba yako, kila saa unawaambia msije tena kuchafua, wanaenda kwenye matope wanaingia, wanaenda kwenye matope wanaingia. Sasa sikiliza fungu linalofuata linavyosema. Anasema, kwa maana nikiyajenga tena yale niliyobomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Katika kambi hili tumekuja kubomoa kila aina ya dhambi ambazo zimetutesa kwa mwaka mzima.